Wachungaji walihubiri, nikatoka na neno, nikasikia linanisaga sana ndani ya moyo, nikasikia sina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu nilikuwa nafikiria nashangaa itakuwaje, lakini baada ya kupata neno, yani nikasikia jibu nimelipata, sina amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna hatua niziendee. Nilikuwa sina amani, nikatoka hapa nilikuwa sina amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema huyu ni Mungu. Mungu anataka atengeneze kitu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wiki si last, hii last week but one, kuanzia Jumatatu nikawa na wiki nzima ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wiki nzima nikawa nimeomba, ninaomba. Nikasema mimi kama hii chakula kitanisamehe. Yaani nikasema acha nijikabidhi, yani huyu Mungu, yaani lile tamani kama ni Mungu alikuwa yusema nami, acha atende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile katikati nikaenda mtu mmoja anaumwa na tumbo, yaani mfalme tumbo, mpaka anasema mimi nakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufa, halali yuaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mimi nikasema hapa inaweza kuwa ni shetani anataka kuniingiza box. Nikasema acha mimi nilale. Lakini nasikia huko nje, yaani huko, yaani kumeanza shida sasa. Nikatoka. Nilipotoka nikamwendea yule ambaye alikuwa yuamwa na tumbo. Nikamwambia, dada, mimi niko na habari njema. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala pale ndani, lakini nikaona kuna maneno naambiwa, na haya maneno nimeambiwa nikwambie wewe, huyu ni Mungu. Kama huamini, Mungu anafanya sasa hivi, sasa hivi. Nilikuwa namhakikishia, lakini ni wale ambao hawaamini. Nikamwambia anafanya sasa hivi, sababu niko na uhakika ndani yangu, niko na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia sijui kama yani kulikuwa na kifungu cha Biblia kilikuja huko. Nikamwambia katika Biblia neno la Mungu, Mungu mwenyewe alisema ya kwamba kuna hivi na hivi na hivi, lakini ikiwa hivi na hivi si neno la Mungu. Kwa hivyo kama mimi naomba usinyamaze, tamka haya maneno, sema Mungu ulisema hivi na hivi na hivi, lakini kwa hichi ambacho nakiona si neno lako, mbona nakataa? Nikamwambia hivyo kwa sababu mimi nilipata kama nilisikia kama mtu ananiambia, nikamwambia hivi, nikamwambia kataa kupitia ule uchungu ambao unasikia, yani chukua ule uchungu ambao unasikia iwe kama advantage, unabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuanzia saa hii mimi nitakuombea na kulingana venye ambao mimi yani niko hapa kwa maagizo. Nikimaliza kukuombea, kama umetamka hayo maneno, utalala saa hii, utalala, utashikwa na usingizi, utalala, ukiamka hiyo tumbo itakuwa imeenda. Yaani aliona kama nina joke yani, kwa sababu alikuwa amehangaika. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kama huamini, acha tuone, kwa sababu mimi naamini Mungu si mwongo. Anafanya sasa hivi, na kile ambacho amefanya, kile ambacho ameniambia, kama ni urongo basi hutalala. Nikimaliza kukuombea hautalala, kama nadanganya, hautalala na utazidi kuumwa. Lakini kama ni Mungu yule ambaye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Utalala. Haleluya. Nikamwombea kwa sababu katika ile sauti mimi nami nilikuwa napata, yani usimweke mkono, yani usimguse, bali Bwana amguse mwenyewe. Hayo maneno nayakumbuka mpaka sasa. Yaani naomba katika yale maombi, yale maneno ambayo natamka, mimi nisimguse, bali Bwana amguse mwenyewe, na Bwana akimgusa atafunguka. Haleluya, haleluya. Nikaomba, nikawa naomba, niko huku, yeye yuko huko, ninaomba tena, baadaye namsisitiza, namwambia tamka yale maneno, sema sema hayo maneno. Nikawa naomba, nasema Bwana, kama ulivyoniambia, mguse mwenyewe ashuhudie. Nikaomba nikamaliza, hata dakika 3 haikuwa, akalala flat. Nikashangaa, akalala, yani akaanguka flat. Zi sema haya, mimi nami nikaenda kando. Sasa namuona hii miguu kidogo, nasema haya, lakini nikawa na ile imani yani kwamba Mungu, yani kwa vile Mungu mwenyewe ndio amesema, ache iwe hivi, mimi si mimi mwenyewe. Sasa nikasema in case sasa nimeshikwa, nasema si mimi, Mungu ndo amesema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na nakwambia huyu alilala, baadaye nikawa niko kazini, kumbe alinitafuta kwa simu, akaniambia nashukuru kwa sababu tokea pale jana ulivyoomba nilishangaa ile maumivu yameenda wapi, na nililala sikutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, mbona pale jana baada ya kulala ulikuwa unafanya fanya hivi? Akaniambia pia mimi sijui. Nikasema basi kuanzia saa hii mimi nashukuru. Nikawa namwambia hivi, mimi nashukuru kwa sababu mimi kulikuwa Bwana anataka anihakikishie kitu ndani yangu, mimi binafsi, sio wewe, lakini Mungu vile ambavyo alikuwa ananena nami, alikuwa anataka kunihakikishia kitu ndani yangu, ili yani ule uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimepata uhakika, yani niko na uhakika wa kwamba lile neno ambalo lilinenwa bisheni. Bwana Yesu asifiwe. Yani kulikuwa na sababu, lakini nilipokuwa namwambia yeye alikuwa haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa namwambia hivyo akawa ameduaa. Nikasema sawa, vipi chakula? Akasema chakula hata saa hii nimekula lunch, yeye niko sawa. Nikasema jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nikasema huyu Mungu ni mkuu. Nikamwambia mchungaji, huyu mchungaji nilimwambia hiyo siku. Nikamwambia mchungaji, mimi nasikia furaha kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinaneneka ndani yangu. Yaani seti kuombea mtu akafunguka ilikuwa ati nasikia ufahari. Si vile, bali Bwana alikuwa anataka kuhakikisha yani ya kwamba yani nikimuomba anaweza nifanyia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ndio nilikuwa namwambia mchungaji nasikia furaha kwa sababu yani Mungu ametukuka yani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nasikia furaha, si eti mtu amefunguliwa. Ile ambayo nilikuwa inanisuta ndani yangu, Mungu ameidhihirisha.
Haleluya, haleluya.
Hili neno ambalo limepita, wacha liwe na sababu katika maisha yetu. Nibadilishe mtu,